Hivi mamako anajitambua? Ni mamako mzazi ama kakuokota?
Wewe nenda huku, mimi niende huku.
Ili iweje sasa? Tugani ili iweje sasa?
Mimi sijalala hapo. Kabisa mimi sijalala hapo. Sikai hata kukaa tangu niliposema.
Unanijibu nini wewe? Karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Wewe. Ina maana ulivyokaa hapo, mimi unataka nikakae wapi?
Kwani hapa si papana, unaweza kukaa hapa au hapo?
Hapo ni papana? Mara ngapi mimi naongea na wewe, hiyo sehemu ni ya kwangu mimi, sitaki yoyote akae. Unakuwa hivyo wewe kila siku unataka kunipigiza kelele mimi? Eh? Kwa hiyo unakuwa sio muelewa wewe. Kwa hiyo unakuwa sio muelewa? I say miguu inaniuma. Nitakupa adhabu siku nzima unikande miguu. Toka. Fanya haraka.
Mke wangu, muda mwingine una huruma. Mbona unanitesa hivi wewe?
Wewe una akili kweli wewe? Anakuruhusu kae hapo nani? Nimekwambia toka hapo, simama. Wewe unaenda kukaa hapo ili iweje? Hivi naongea Kifaransa, Kifilipino, Kijapani hapa. Ambacho wewe labda hukielewi. Si naongea Kiswahili? Kiswahili si lugha yako wewe.
Si nimekupisha ukae?
Nimekwambia nyanyuka. Hicho ndio nilichokiongea. Nyanyuka. Sijakwambia ukae. Nimekwambia ukae. Wewe. Unaenda wapi? Nani anakuambia utoke nje? Jamani Mungu wangu. Kwa unataka nani anipeleke pale mimi? Unataka nani anipeleke pale? Kwa mimi napitaje na hilo begi liko wapi? Lengo lako ni jikwaa niumie, si ndio? Wewe mbona unakuwa mvulula siku zote? Fanya lako niweke mimi pale. Usiniangalie hivyo, usiniangalie hivyo na macho yako hiyo. Macho mabovu. Yaani jinaume hata lijitambui, liko liko tu. Unashikaje hivyo? Nishike vizuri. Ili koti umelikagua kwanza kabla ya kuniweka mimi? Umelikagua?
Ndio.
Ui, usinijibu mimi hivyo. Ndio. Kwa hiyo naenda pa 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 na miguu yako iliyokaa kushoto. Unaenda unakaa kabisa. Amekuruhusu nani ukae? Hivyo umefunzwa kwenu wewe? Wewe umefunzwa na babako na mamako wewe? Hivi unajua maana kumkarimu mgeni? Au unataka kila siku mimi nawe tuwe watu wa kupigizana kelele tu? Kila siku nakuelekeza mwanaume yaani hutaki hata kuelewa. Ninyanyuke nimpe maji mgeni, si ndio? Ninyanyuke mimi nimpe maji mgeni? Usinitumbulie macho yako ya ovyo hayo. Ilo kampe maji. Wewe. Utajiita mwanaume wewe kweli wewe? Yaani kila wakati unataka niwe naongea ongea tu naongea ongea tu na kuelekeza kitu kimoja wewe. Yaani mwanaume una bichwa gumu gumu gumu. Yaani sijui hata ukoje. Yaani wewe kila siku unataka mimi niwe naongea. Unihurumie mimi. Yaani niko katika hali hii lakini mwanaume yaani upo upo. Jamani. Ah, maji unachukua Maka unachukua Madina wewe. Mbona chelewa? Mungu wangu. Yaani naomba Mungu jamani mwanangu asije akachukua akili kama za babake za ovyo ovyo ovyo. Mwanaume hajitambui. Yaani yuko yuko. Mungu wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu. Utasema jitu lenye heshima zake. Kumbe wewe. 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 Hiyo miguu mirefu kama umechomekwa hiyo. Safari ya wapi? Unaenda wapi? Kwa ridhaa ya nani? Ushaongea na visichana vyako kwa si ndio? Baby nisubiri nakuja. Si ndo maana? Rudisha miguu yako. Fanya haraka. Nimekwambia huruhusiwi kufanya chochote humu ndani bila ridhaa yangu mimi.
Ulikuwa unaenda wapi? Kwa mimi naongea utaila hapa, si ndio? Yaani naongea bado ukao unisikilize na maanisha nini? Wewe unaondoka. Unachukuliaje wewe? Unachukulia mimi fala eh? Unachukulia mimi boya, si ndio? Nitakuzibua Zubu, nitakuzibua.
Hamna mimba ya hivyo mama. Hamna mimba ya hivyo. Mimi nishakushtukia. Wewe endelea tu kuninyanyasa.
Hey, nadhani unanisahau, si ndio? Nasikia joto.
Ziba masikio. Nimechoka kunyanyasika.
Mimi nakunyanyasa wewe. Zubu, mimi nakunyanyasa wewe. Uko kunijibu mimi hivi? Eh? Nimekwambia nasikia nini? Nasikia joto. Zubu, usinitolee macho. We! We we we! Toa, toa, toa! Liangalie chogo lile kancha bamia. Toa feni lako. Nimekwambia nataka feni mimi hapa. Nimekwambia nina shida ya feni. Unataka kuniumizia mwanangu kifua aje duniani aanze kuugua maradhi ya ovyo ovyo kifua? Wewe vipi wewe? Hebu njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Kaa hapo. Simama. Kaa. Shika. Nahitaji kupepewa. Zubu. Usitaki nikufanye kitu kibaya, usitaki nikuongelee maneno mabaya mbele ya mgeni. Umenielewa? Tafadhali. Naomba uniheshimu. Nimekupa nguo yangu unipepee mimi. Sijakupa nguo yangu ujipepee wewe. Umenielewa? Nahitaji unipepee mimi.
Hapa najipepea mimi na kupepea wewe.
Kwa bishana na mimi au? Ndio mtoto wangu unapepea kama hutaki. Na mikono Mwenyezi Mungu kaniumba na mikono yangu na nguvu zangu. Sijakutuma unipepee mimi, ninaweza kujipepea mwenyewe. Toa miguu yako hapo, ondoka. Sitaki kukuona. Toa miguu yako ondoka. Moja. Toa miguu yako ondoka. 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 Shenzi wewe. Na sitaki kukuona. Jitu la ovyo kabisa wewe. Ha! Mpumbavu wewe. Tuachane na ule mjinga. Nimekukuta katika mazingira ya ovyo sana. Na isitoshe kupo na jua kali. Lakini sasa tuko kivulini, hakuna jua wala mvua itakayoweza kutupata. Na umekunywa maji, umechamba koo. Uko vizuri kabisa kama ligado. Si ndio? Sasa mimi nahitaji kujua una tatizo gani? Una shida gani iliyokuweka katika mazingira kama yale ya ajabu? Kwa haraka haraka na kwa uzoefu wangu utakuwa umeumizwa na mapenzi wewe. Maana mapenzi ndio yanawatesa watu, mapenzi yanawavuruga watu, mapenzi yani yanafanya watu mpaka wanaweza hata kujiua. Nashukuru Mungu hujachukua maamuzi yako kujiua. Maana ungeshajimaliza wewe. Inaonyesha umeumizwa sana na mapenzi. Unajua hawa wanaume sisi tunaishi nao tu kiukweli. Ili mradi tu. Laiti tungekuwa tunaweza kukaa wenyewe, nafikiri hakuna yote katika ulimwengu huu ambaye angeumizwa na mapenzi. Sasa wewe mtu wako kakusaliti na nani? Jirani yako, shangazi yako, ndugu yako wa damu? Maana hawachelewi. Maana wanaume ni wachafu. Yaani anaweza kawa na wewe akajua kabisa una ndugu yako tena wa damu, mmeshare kila kitu, naye akaja akatoka na huyo huyo. Namna gani walivyokuwa wachafu, afu hawajali yani. Sasa wewe mtu wako amekusaliti na nani? Rafiki yako ama ndugu yako?
Hapana, sio hivyo. Mimi na mtu wangu tunapendana sana, ananipenda nampenda. Tatizo mama yangu. Mama yangu hahitaji tuwe na mahusiano. Hataki mimi niwe na mahusiano na yeye, hapendi. Akituona tu anatutenganisha.
Yaani wewe na mtu wako mnapendana tena kwa dhati. Kwa hiyo sababu ya hapa katikati ni mama yako, si ndio? Kwa hiyo mama yako ndo alikufanya wewe ukakae katika mazingira kama yale, si ndio? Hivi mama yako anajitambua? Ni mama yako mzazi ama kakuokota? Kwa sababu angekuwa mama mzazi asingeweza kufanya upumbavu kama Ambaye anamjua yeye. Haya mambo ya kuchaguliana wachumba ilikuwa ni karne hiyo, karne ya wao, karne hii kila mtu anachagua hitaji la moyo wake. Hivi mamako anajitambua kweli huyu? Eh? Sasa sikia. Yaani hapa kashayavaa, yaani kayavaa sehemu nyingine. Mimi mkorofi mbwa. Yaani unajua mimi mkorofi. Yaani akiingia katika 18 zangu atajuta kunisikia. Sasa sikia. Oga, tupike, tule, tukishamaliza kula, mguu wako mguu wangu mpaka kwa mamako. Sijui unanielewa? Nikamfundisha adabu kama sasa hivi mapenzi hayachaguliwi. Bali mtu ambaye unayempenda katika moyo wako ndio huyo huyo ambaye unatakiwa kuishi naye. Mamako sajifanya chizi? Sasa na mimi ndio chizi mento. Yaani mimi nimetoroka Mirembe, nimetoroka Mirembe. Tutaonyeshana. Tulia, relax ndugu yangu, tulia. Yaani tulia kama moja.
Sasa unaelekea wapi?
Twende hivi.
Sasa unaenda huku kwani una uhakika kama ameenda huku?
Sasa unafanyaje? Mimi sijajua sasa hapo nifanyaje.
Hapo unaona kabisa hapa ni njia panda.
Ehe.
Kuna njia inaenda huku na hii njia inaenda huku. Sasa wewe ukisema unaenda huku kama yeye ameenda huku, wewe unajuaje kama ameenda huku?
Kwa basi tugawane. Wewe nenda huku mimi niende huku.
Ili iweje sasa tugane ili iweje sasa?
Sasa tu
Sasa tukigawana huyu atakutana na mwenzake ili amwambie mwenzake kwamba mimi nimempata huku ni nani? Njia hapo ambayo tunatakiwa sisi tupite ni moja tu. Sasa hii njia ukiangalia ni njia ndogo. Njia kubwa ipo huku. Hii njia ndo maarufu, watu wengi wanapita huku, na tukienda mtaa huu ndio tutaenda hivi tuzunguke hivi tuje ambao tunatokea sasa mtaa huu ambao huu ni mtaa mdogo unatokea kwenye ile mtaa mkubwa.
sawa, unaongea sana. Kwa hiyo tuende huku.
Sio naongea sana. Nilikuwa tumtafute mpaka tumpate, tunatakiwa tupite huku. Si umeelewa?
Haya sawa.
Tupite huku kama tukimkosa huku tu wakati tunazunguka hivi tuende tukampata kumbele safari.
Utafikiri unanilipa?
Nakulipa vipi?
Yaani kuna mama wengine wana shida sana. Yaani wamepata mtoto mzuri kama wewe, mstaarabu, unaonekana mpole mashallah. Alafu yani anafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hata hayaelezeki. Kweli? Hivi ni mzazi wa aina gani? Mzazi gani asiyotaka furaha ya mwanae? Ni kitu cha ajabu katika ulimwengu huu. Mimi najua mzazi lazima atamsapoti mwanae, atampambania. Sasa wewe huyu mama yako ni mama wa aina gani? Unajua kuna muda anafikiria inawezekana labda si mama yako mzazi, ni mama aliyokuokota. Maana najuaga mama wa kambo ndio watu wa design hiyo, wana roho mbaya, roho mbaya. Yaani naomba sana Mungu kiukweli. Naomba Mungu mchana na usiku anijalie niweze kupata mtoto wa kike. Tena ningepata kitoto changu cha kike kifanane na yeye, awe na sura kama yako, awe mpole kama ulivyokuwa wewe, asiwe mwongeaji. Lakini Mungu wangu, nikija kupata toto la kiume alafu ndio lichukue copyright ya baba yake, ume wewe. Yanaweza nikapiga mtoto mpaka anaweza kukaua kiukweli. Yaani maana atakuwa na tabia za ovyo za babake. Babake ana tabia za ovyo za ovyo za ovyo. Yaani naona innocent sio? Lakini kipaji changu cha kike kikikosa sura yangu mimi, basi kichukua sura yako wewe. Kifanya na wewe, kae kapole kama ulivyokuwa wewe. Utajisikia raha sana kiukweli. Yaani nitahisi dunia yote yangu na nitampenda. Yaani unajua mwanangu mimi hata akipata mtu wameridhiana, wamependana kutoka ndani ya mioyo yao, mimi nawaozesha. Yaani niko lazima hata nitoe mahali mimi. Nitoe mahali mimi, nampa yule mwanaume, anakuja kurudisha tena kwao. Umeona? Huo ndio upendo wa mama kwa mtoto, lakini sio mama anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa ndoa shaka, hapa cha kufanya, uoge, ukimaliza kuoga, ule, ukimaliza kula, ndio tujue sasa kinachofuata kitu gani. Huyu mama yako sasa anajua, si ndio? Sasa ameingia katika namba 18. Chafu. Yaani mtu nilioshindikana, mtu niliopinda. Kwa hiyo ondoa shaka. Zubu. Zubu! Zubu!
Na
Ulikuwa wapi?
hapo nje.
Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Mdogo wangu. Nimekuita mara ngapi? Mimi najua wewe mpole, huwezi kuongea. Nimekuita mara hizi.
Moja sijasikia.
Hujasikia? Sasa mimi na wewe tutakutana baadaye. Adhabu yetu Nahitaji maji ya kuoga. Mdogo wangu kipenzi akaoge ili ajisikie yuko vizuri.
Sawa.
Usijali, yani hapa unaoga, ukishamaliza kuoga, unakula, ukimaliza kula tunalifanya jambo letu. Kwa sababu haiwezekani kama magari mbona kufanya mambo ya ajabu. Sasa nakwambia ni kayatindingani. Atanijua vizuri. Atanijua vizuri mimi nani. Hata usijali, ondoa shaka. Usiwe na shida yoyote. Kuwa huru, uone kama dada yako, kuwa na amani. Unaelewa? Hapa sasa hivi utoke, ukaoge.
Haya. Dada kaoge.
Una ajenda gani ya siri wewe?
Eh?
Una ajenda gani ya siri?
Hamna.
Kwa nini maji umeweka kwa spidi? Yaani dakika 0 maji ushaleta hapa. Haya, niambie. Una lengo gani? Au ndio ushaona kipotabo eh? Udada unakutoka, si ndio? Macho juu juu, si ndio maana yake? Eh? Mimi ushanijaza, ushaniharibu, si ndio maana sina mvuto tena.
Kwani mke wangu mimi hilo nimesema? Umeniagiza maji, nimeleta maji. Shida nini mke wangu, mbona gubu?
Mbona mimi nikikutuma naomba uniwekee maji ya kuoga, utajizungusha wewe. Yanaweza kakati kama masaa mawili matatu. Ndio maji unaniletea kwenda kuoga. Kwa nini hii sekunde tu maji umeyaleta hapa kwa spidi?
Kwani wewe ulitakaje?
Wewe
Nilete haraka haraka au nichelewe?
una lako
Kama nimewahi sana acha nirudishe. Nichelewe kidogo.
wewe. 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 Kalete kanga.
Eh?
Kalete kanga. Nitamalizana naye baadaye.
Niwahi nichelewe.
Kaniletee kanga.
Niwahi nichelewe.
Sitaki unisumbue. Kalete kanga. Hiyo kanga uione au?
Eh.
Kwa nini umechelewa? Kitu cha dakika 0. Hapa kuchukua kuja. Kwa nini umechelewa?
Kwa sababu sina ajenda.
Unanijibuje? Eh? Wewe. Wewe. Yaani kuna muda nakuonea huruma ni wewe. Shika mdogo wangu. Kanga hapa, maji hapa. Kwa hiyo wewe unavyojikalisha hivyo unataka mdogo wangu avue nguo hapo wewe kuwepo hapo. Unataka hivyo? Unataka avue nguo wewe uone? Unataka kuona? Sema nataka kuona. Kaa hapo, kaa uone. Mpumbavu wewe. Kubwa zima kila kitu ufundishwe. Ovyo. Jiandae mdogo wangu kaoge. Mambo mengine yafuate.
Asante dada.
Zubu. Zubu.
Naam. Naam.
Ulikuwa unafanya nini nje?
Nilikuwa nimekaa pale.
Umekaa pale ili iweje?
Ili ukiniita niwahi kufika. Eh.
Hivi wewe katika kichwa chako unajitambua wewe? Unajielewa wewe? Au labda mwenzangu lengo lako angalie mtoto anapopita alivyoumbika, si ndio?
Kwani wewe si ndio ulinifukuza niende nje?
Kwa kama nimekufukuza unashinda kujiongeza wewe? Katoka nje na uingie ndani. Umekaa pale ili iweje? Niambie, umekaa pale ili iweje? Umeona anavyotembea, si ndio eh? Si ndio? Ushamtamani udendo umekutoka wewe. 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 Nichanganye hivyo hivyo.
Bado nini?
Nafanya timing.
Timing ya nini tena? Kipindi chote hichi? Bado? We mtoto, kwani una nini? Eh? Mbona mimi sikuwa hivyo? Mimi bibi yako alichokuwa ananielekeza ndicho hicho nilikuwa nakifanya.
Kwa nini wewe? Umepita kwa nani wewe? Mbona ufanani kwenye kabila letu wala kwenye ukoo wetu? Nimekutoa wapi wewe? Mimi sipendi mtoto ambaye hanisikilizi. Bado tu unisikilizi, si ndio?
Kinanuka kitu gani humu ndani?
Mbona mimi sisikii?
Kwa mimi pua zangu feki, si ndio? Yaani usikie harufu kali namna hii? Wewe. Umeona makompyuta yako yanavyonitolea harufu mbaya humu ndani?
Eh?
Unaona makompyuta yako yanavyonitolea harufu mbaya humu ndani? Inatoa harufu mbaya.
Mami, kompyuta inatoa harufu mbaya?
Kwa mimi pua zangu hazinusi, si ndio?
Nawe hapana. Jamani hapana. Umezidi sasa, umezidi.
Mimi nasikia harufu inatokea kwenye kompyuta. Naomba toa takataka zako hizo. Sitaki kuziona. Toa, tupa nje.
Mama, kompyuta nitupe nje?
Au subiri kwanza nihakikishe kwa mara nyingine. Na kama ndio hii, nahakikisha mara moja. Kama ndio hii, naziburuza sasa hivi nazitupa nje. Hivi wewe unanitafuta kitu gani mimi?
Eh?
Hivi unakaa humu ndani kwa kazi gani uliokuwa nayo? Eh?
Mimi kazi yangu
Kufanya usafi, kuweka mazingira yakiwa sawa, si ndio maana yake?
usafi. Usafi, usafi.
Sasa kwa nini mto unakaa unatoa harufu mbovu kiasi hichi?
Mto. Kutoka kwenye kompyuta, mto ndo unatoa harufu mbaya. Mama, kuwa na huruma. Mimi ni binadamu kama wewe, unachonifanyia sio sawa. Harufu mbaya inatoka wapi hapo?
Alafu cha ajabu mijasho yako ndio inatoa harufu huko. Hivi nilikwambia ni sofa la nani? Si nilikwambia Mariamu, sitaki mkono ukikaa. Kwa nini umekaa tena ukajilaza mijasho yako ikaingia huko?
Mimi sijalala hapo. Kabisa, mimi sijalala hapo. Sikai hata kukaa tangu niliposema.
Unanijibu nini wewe? La nani? Wewe. Nakupa dakika hizi. Hapa kote hapa upasafishe. Sitaki kusikia harufu yoyote. Sitaki kusikia harufu yoyote Zubu.
Sawa.
Naenda kupumzika. Nikirudi tena hapa. Ole wako wewe. Kichwa gumu tu muda wote.
Nakushukuru Mungu kwa zawadi. Ila haya mateso sikuyahitaji. Mimi naoshaje? Inanuka wapi jamani?
Unataka nichukue uamuzi gani kwako? Haya, iko wapi?
Nini?
Nini umesahau nilikupa nini? Umemchagua nani?
Mwanaume.
Anaitwa nani?
Zubu.
Zubu. Na kutikisa ubongo. Zubu. Hivi. Hivi tu. Eh? Kazi kubwa kiasi gani ipo? Hmm?
Haya, shika. Usicheleweshe.